Siku ya leo tumeshuhudia Martha Karua akiandaa kampeni katika maeneo tofauti katika kaunti ya Laikipia. Baadhi ya maeneo hayo ikiwemo ni Naibor, tauni ya Nanyuki, Maili Nne, na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Martha Karua anazifunga kampeni zake katika tauni ya Nyahururu, na unapata kwamba mapokezi kwa kweli ni mapokezi ya kufana zaidi, hasa katika eneo ile la Nyahururu watu wamejitokeza kwa kiwango kikubwa zaidi, na unapata kwamba nyuso na shangwe zao zinaonyesha kwamba ni kweli wanafurahia mama kuteuliwa kama deputy president na Raila Odinga, na unapata kwamba this was a big win to Azimio la Umoja, kwani endapo Raila ataibuka kuwa rais mwezi wa 8 mwaka huu, itasemekana kwamba Martha Karua amechangia pakubwa, kwa sababu uongezeko wa kina mama katika mrengo wa Azimio la Umoja umechangiwa pakubwa na Martha Karua kuteuliwa kama deputy wake ama running mate wake Raila. Je, unahisi kwamba huu ni ukweli? Lakini tukiweka hayo kando ni kwamba Nyahururu town is happy na watu wamejitokeza kwa kiasi kikubwa zaidi ili kuonyesha support yao kwa Azimio la Umoja. Na kama kawaida sisi kama Vickdimpoles inakuwa fahari yetu kuhakikisha kwamba we are updating you. Iwapo kutatokea kitu chochote kingine kile katika siasa za leo za Azimio la Umoja, bila shaka nitakuwa narejea hapa kuku update. Unachohitaji pia ni kusubscribe kwenye channel yangu ili wa kwanza kupokea taarifa zangu each and every time ninavyozi upload. Peace.